Kweli hata kama hujakutana nao, sababu ushasikia. Sasa maji ikifika, ingia makaburini tuzunguke bwana. Yaani unajua kijiji cha pili kwa kuogopa kama makaburini pale kuna misukule au kuna mizuka iko pale. Lakini jamani, nimekaa kule, nimeishi, ninatembea. Biblia inasema kama anapiga nini kelele? Anapeka. Mara ilishapungikiwa, ana pepo 2000 ndani yake, anazunguka huko na kule, hajui alikuwa anaishije, hajui alikuwa anakulaje, maana sasa alikuwa anajikatakata kwa mawe. Na akaenda kuzika na mwana mtoto wake na mzee Joni, mtoto wake na mama Isabela yule pale. Wewe anasema jamani, kijana wenzake mwenzake tulikuwa tunafanya kazi na ameshaoa na watoto, lakini yuko makaburini hapa, sehemu tunalala wao, lakini yeye anapokaa. Wanasema ole wa kijana yule, jamani, mama yule. Mama naye kama na mwanae yuko pale, maana hana jinsi ya kufanya, anasikitika. Wenzake wana watoto, wana wajukuu, lakini yeye hajaona mkamana, hajaona wala mjukuu. Mama anasikitika, mama anasikitika, ndugu zake sasa, kaka yetu yule kule, yule ni ndugu yetu yule, kaka yetu yule. Kelele ya kaburini. Neema ya Yesu Kristo ambayo naongea mchana wa leo, majira yaliyofika, Yesu Kristo akaanza safari. Maana kilichomleta kuleta neema kutokuwa ndani ya mikono ya adui. Haleluya. Biblia inasema kama chomboni, chombo kaanza safari. Biblia inasema akakutana na misukosuko, akakutana na dhoruba, nini anamwendea mtu ambaye yuko ng'ambo, ambaye amefungwa miaka yake yote, ambaye anateseka maisha yake yote, na kwa sababu kwa ajili ya neema yule mtu, vizuizi vimepaa ndani ya bahari, ndani ya chombo, lakini kwa kuwa ni mwenye uwezo na mwenye nguvu Yesu Kristo akaipasua bahari, akaenda mpaka ng'ambo. Biblia inasema alipofika pale akakutana na yule jamaa, mapepo aliona Yesu, kwa sababu shetani anamjua Yesu, maana mbinguni walikuwa wote. Na msikia kama kuna mapepo, majini makata, majini subiani, majini sharifa. Haya ni aina ya mapepo tu, kama ambavyo anasema wewe ni mwizi, wewe ni mchawi, wewe ni jambazi, wewe ni changudoa. Ni majina yamebadilisha, lakini hawa mapepo walikuwa ni malaika wa Mungu waliokuwa mbinguni, walioanza kuungana na shetani wakatimuliwa mbinguni, waliosimama duniani wakageuzwa majina yao. Shetani akaitwa mkuu wa giza, baba wa uongo. Mapepo nayo akaitwa majini makata, majini subiani, majini sharifa. Mapepo sio malaika, ni mapepo. Sasa walikuwa wakutana na Yesu wanafahamiana. Sasa mbinguni walikuwa wote. Anapiga kelele, tuna nini na wewe Yesu? Mbona muda wetu bado? Tunaomba usirudishe kule chini kuzimu. Naomba turuhusu. Kulikuwa na jamaa anachunga nguruwe zake pale, nguruwe pale wako pale. Wanasema tunaomba angalau kidogo tuingie kwenye nguruwe hapa. Biblia inasema Yesu aliwaruhusu wale jamaa akaingia kwenye kundi la nguruwe 2000. Nguruwe nao wakasema thubutu, na anaishi na mapepo hapa. Nao wakakimbia kaingia baharini, wote wakafa. Jamaa yuko anawachunga, kusoma hapo mbele anasema akatoka na kwa bosi wake. Baba, bosi, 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 nilichokutana nacho leo, nguruwe wote 2000 wamekufa. Kuna jamaa mmoja akaja pale, akutana na yule jamaa alikuwa ni kichaa kule makaburini. Wakawa wanaongea wanaelewana. Hapo anasema ni mapepo, tunaomba tutoke. Anasema ondokeni, turuhusu ingia kwenye nguruwe. Sogea kwenye nguruwe. Nguruwe wote wamekufa bosi. Watu kutoka huko na hapo kutoka kule mbele. Wakaenda tena baba Yesu alipokuwepo, akasema tunaomba utoke mahali hapa. Haleluya, watu wakaanza kuwa naona, ondoka, wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya, watu wa Mungu. Jamaa akafunguka, akatembea, hasa tuongoze na huyu Yesu. Akasema hamna, nenda kule kawaambie wenzako kule kilichotokea. Hapa tunaona huyu jamaa amebebwa mapepo, huyu mgerasi hapa. Biblia inasema hivi katika somo linaloambia la neema, wewe ambaye umewekea alama hii, kuna aina ya watu ambao Bwana ni wapanga, wanatamani kukusaidia kutoka hapo ulipokwama, lakini watu hao wanakutana na mizigo kwa ya kawaida. Maana maroho ya namna hii yanadili na mtu ambaye ana mipango na mikakati ya kuondoa kwenye eneo ulipokwama. Kabla wewe hujafikiwa na huyo mtu, yeye anaanza kushughulikiwa. Ndio maana kuna watu walikubali watakupatia biashara na mtaji, lakini wakakubaliana tu Kabla wewe hujafika ofisini akausha kitendo. Alisema mama nani, tafuta na frame kabisa, mimi nitakulipia hiyo frame, nitakuwa na mtaji kidogo. Yaani umeanza kuona mchakato wa kutafuta frame ilivyoanza. Alafu akauliwa na ndugu yake. Anasema huyu mama nani, acha tu, ngoja tusubirie Bwana kisha kwanza apone kwanza huyu. Miezi 6 inaisha mpaka mwaka.